Haleluya. Naona katika ibada uponyaji unaingia. Mungu ametenda katika Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumsalimia aliye pembeni yako, mwambie shalom na karibu, Mungu akubariki. Haleluya. Haleluya. Shalom. Amina. Ukitabasamu, haleluya. Haleluya. Ukiwa unasimama, Bwana Yesu, leo nataka nikufahamu tena kwa jina la Yesu. Imefanyika kwako, pokea kumjua Yesu, pokea kumjua Yesu. Sema amen. Wewe ndio Bwana wa madhabahu haya. Mimi si kitu wala sijui kitu, lakini mimi ni chombo chako ambacho natumia kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameingia hapa ili apate kubarikiwa.
Jesus. Yes.
Maana hautukusanyi kwa bure, unatukusanya ili upate kutubariki.
Yes.
Asante kuponya magonjwa, asante kwa uzima, asante kuokoa, maana tumemwaga roho zetu mbele yako Baba, naona umefanya.
Amen.
Sifa zikurudilie, ukiomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tukae, tukae, tukae kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ninaamini na wewe umepona, ulikuja na tatizo fulani, Yesu amekuponya. Maana tumefika kwa Shilo. Haleluya. Neno shalom, Israeli wametufundisha kwamba shalom maana yake wakati unapokaribisha mwingine unamsema shalom. Sha maana yake ninaharibu. Haleluya. Ninaharibu kinacho kukosesha amani. Ndio sha maana yake ninaharibu. Lo kinachokuharibisha amani yako. Haleluya.
Yes.
Shalom.
Shalom. Amen.
Shangilia Bwana Yesu. Leo ni siku kuu katika Israeli na katika mji wetu wa Butembo kusikiliza na kufundishwa Shilo ni nini. Haleluya. Shilo ni nini? Shilo ni nani? Hivi kulingana na mwongozi tutamaliza juma mzima, utafahamu faida ya kukaa Shilo. Haleluya. Basi pasipo kuchelewa, kamata Biblia yako, fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura 49. Nitaanza mstari wa 8. Genèse chapitre 49 du 8e verset tutafika ku 11. Tumepata Mwanzo sura yake 49 mstari wa 8 nitafika ku 11. Haleluya. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watainama mbele yako. Yuda ni mwana simba, toka mawindo mwana wangu umepanda.
Kainama akajificha kama simba na kama simba mke, nani ambaye atamshutusha? Fimbo haitaondoka katika Yuda, wala gongo la mtawala katika kati ya miguu yake. Hata tusome ile, hata Shilo anakuja. Dada, hauna Biblia? Hakufika na Biblia. Anasema hata Shilo anafanya nini? Anakuja. Na kwake kutii kwa watu kutakuwa. Shangilia Shilo.
Amen.
Haleluya. Mpaka Shilo anakuja. Ninasoma 11. Akifungia mzabibu kipunda chake na mzabibu mzuri sana mwana punda wake. Amevua mavazi yake kwa mvinyo na nguo zake kwa damu ya zabibu. Haleluya. Huyu ni Shilo. Shilo maana yake Kristo. Haleluya. Na neno kusema Kristo ni kuhani wa milele.
Amen. Yes.
C'est sacrificateur. Yeye mwenyewe kwa damu yake anaingia pahali patakatifu pa patakatifu. Ile ndio tafsiri ya Kristo. Kristo c'est un souverain sacrificateur. Hivi Shilo ni jina la unabii wa Yesu Kristo. Shilo ni Kristo yeye, na jina la unabii wake. Donc le nom prophétique du Messie s'appelle Shiloh. Alléluia. Le nom prophétique du Messie. Mwenye Andrea alionaka akaambia ndugu yake Simoni, nasema nimeona Masia. Mwenyewe walikuwa wanafundisha kule mu madhehebu, mu masinagogi. Nimeona Masia. J'ai vu le Messie. Hivi ni jina la unabii. Na yule aliye naba ni Yakobo. Yuda ni mtoto wa ine wa Yakobo. Haleluya. Yuda baba yao ni Yakobo. Yakobo ni mtoto wa Isaka. Haleluya. Isaka ni mtoto wa Abrahamu. Hivi inafuatana kulingana na kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza. Mungu akasema, Abrahamu, kwako nitafanya watoto wengi, nitajifanyia taifa kubwa, na mataifa yote wa dunia watabarikiwa kwako. Descendance ya Mungu katika kuanza kizazi kipya kilianza kwa Abrahamu. Haleluya. Hivi Abrahamu akazaa Isaka tu. Isaka akazaa Yakobo na ndugu zake. Yakobo akazaa Yuda. Haleluya. Na Yuda ndani yake ndio mwenye Mungu amesema mule njo mukizazi cha Yuda, mule njo ninaanja kazi ya kufanya mkombozi mwenye atawaokoa watu wake toka dhambi zao.
Yes, amen. Amen.
Haleluya. Mwache niwaambie watoto wa Yakobo ni watoto 12. Mtoto wa kwanza anaitwa Rubeni.
Haleluya. Wa pili ni Simeoni, watatu ni Lawi, kuna Yuda yule wa nne mbarikiwa, Zebuloni, Isakari, Dani, Gadi, Aseri, Naftali, Yosefu, wa 12 ni Benyamini. Haleluya. Watoto 12 waume. Na wale Mungu akageuza jina la Yakobo akamwita Israeli. Haleluya. Jina la Yakobo ni la kizalikio chake, lakini wakati Mungu alimuita kufanya agano ya kupata ndani yake ya kizazi kile mkombozi, akamwita Israeli. Haleluya. Hivi kama tunasikia kwamba kuna Israeli, ni mji wa Yakobo, taifa la Yakobo, na sisi ndani yake.
Mm.
Haleluya. Tuko watoto wa Yakobo. Shangilia Bwana Yesu. Tumesema le nom prophétique du Messie s'appelle Shilo. Huyu Shilo anaitwa le pacificateur. Haleluya. Iko pacificateur, ana pacifie. Maana yake ni mwenye kuunganisha, ni mwenye kuleta salama kwenye kuko mizozo, analeta salama katika nyumba yako. Le pacificateur iko pale ili kuondoa makelele katika jamaa yako. Haleluya. Yesu iko pacificateur.
Yes.
Ye Shilo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena naitwa la paix, Bwana wa salama.
Amen. Mm.
Yeye ndio salama yetu. Haleluya. Au tena anaitwa kupumzika, repos.
Amen. Amen.
Maana alisema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitafanya nini? Ule ndio pumziko yetu. Na wenye wiko ndani ya Yesu wanapumzika.
Yes.
Haleluya. Hatuko tena watumwa, hatuko tena waesklavu. Tuko katika salama. Maana Bwana wa salama ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Kitu kingine, Mesia. Huyu Shilo iko envoyé de Dieu.
Mm-hmm.
Haleluya. Yesu ni envoyé de Dieu. Maana yake ni yeye ambaye alitumwa na Mungu aje duniani ili akutafute na mimi anitafute, akanipata, na wewe umepatikana.
Amen.
Maana Shilo ameshuka. C'est envoyé de Dieu. Yeye ni mtume wa Mungu, ametumwa.
Mm.
Ndio wengine wanadini wanajichanganya pale, wanasema Yesu haiko Mungu, ni mtume, ni mtumwa, alitumwa. Hakuna sema basi akili yenu inaoza kabisa. Haleluya. Lakini Yesu ametumwa na Mungu ili afanye kazi ya kukutafuta, kukuokoa katika yalala ya zambi, katika balaa na mikoshi, upate kuwa unafurahia wokovu wako, unafurahia baraka zako. Shilo, sifa zimrudie.
Hallelujah. Yes. Amen.
Huyu tumesema kwamba yeye ni sacrificateur, donc ni mti wa mafuta. Yesu ni mti wa mafuta. Kristo Yesu Shilo ni mti wa mafuta. Mafuta ya Yesu Kristo huyu Shilo haiko sawa yenyewe alitiaka kunani kuDaudi au kuSaulo. Yeye ni mafuta ambaye amewekwa ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, na yeye mwenyewe akasoma katika kitabu cha Isaya.
Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu,
Mm. Yes.
amenitia mafuta kuhubiri habari njema kwa wanyonge, wale wanaokonewa, nipate kuwatangazia mwaka wa kukubaliwa kwao.
Mm. Yes. Mm.
Wale ambao shetani alikuwa amewachezea, amekwisha kuwafungua ili watoke katika mikono ya shetani, akatuhamisha,
Yes. Amen.
akatuhamisha tukaingia katika utawala wa mwana wa pendo lake.
Jesus. Amen.
Haleluya!
Mm.
Hivi huyu Shilo iko mzuri sana. Tena Shilo yeye ni kondoo ya Pasaka.
Mm-hmm.
Amina, ni kondoo ya Pasaka.
Amen.
Kwa nini amefanyika kondoo ya Pasaka? Amekufa kwa badala yetu ili wewe usife mbio tena, na damu yake ikaleta uzima ndani ya miili ambayo ilikuwa inakufa ikapata uzima.
Amen. Mm. Yes. Amen.
Hivi Yesu amechinjwa kwa nafasi yako na kwa nafasi yangu, ili mimi
Mm. Amen. Yes. Yes.
niishi siku nyingi, miaka ya baraka, kwa maana Shilo ametembea pamoja na mimi na amenishika mkono wake.
Hallelujah. Mm. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, huyu Yesu ambaye anaitwa Shilo ni mwema sana. Tukiongea juu ya neno jina la Yuda, Yuda wametuambia ya kwamba Jibe maana yake luanje. Abo Jibe liko mu bangapi? Au luanje, luanje, merci. Wanakuwa wale, tuwashangilie kwa makofi mazuri. Baraka ambazo Mungu alitamka kwa ajili ya huyu luanje. Haleluya. Nazitangaza kwenu ndugu wa majina wa Yuda, kama vile alivyotamka juu ya Yuda, iwe kwenu kwa vizazi vyenu vyote, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho. Mpokee baraka za Bwana. Haleluya. Yuda wakati baba yake Yakobo au Israeli anapombariki, alibariki mtoto wake, na ndani ya zile baraka, maana alikusanya watoto wake wote, anasema e Israeli wote mkusanyike, maana muda wangu wa kutoka duniani umekaribia. Hivi mkuje mkusanyike kwangu, niwaambie yatakayowapata kesho.
Mm.
Haleluya. Pale mzazi uangalie mzuri, maana kila neno ambalo unaambia kama watoto wako litavalaka utalivuna kesho.
Amen.
Haleluya. Yakobo akasema mjikusanye, mupande wote kabisa, mkuje kwangu, ninawatangazia, ninawabariki na kuwaonyesha yale yatakayowapata kesho. Akabariki, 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 akalaani na wengine, akasema wewe kwanza na wewe ulifanya makosa mara moja, na wewe ofisi kizazi chako kinaharibika vile. Lakini alipofika kwa Yuda akasema wewe ni mwana simba,
Mm.
ndugu za baba yako watakuheshimu. Haleluya. Tena gongo la utawala halitatoka katika miguu yako. Jile ndio wanampatia bateau de commandement. Haleluya. Anasema wewe fimbo haitaondoka katika Yuda wala gongo katika miguu yako, maana kwako Shilo atatokea mwenye atatawala kwa fimbo ya chuma ili kuharibu na kuangamiza kila nguvu zote za shetani.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya. Si uko na Shilo? Uko na Shilo? Maana yake kuna bateau de commandement ya utawala. Hapa sisi wote tuko watawala. Hakuna mtumwa. Hakuna mtumwa hapa. Tuko vichwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Shilo ni mzuri sana. Kwa hivi ya Yuda akatabiria watoto wake, anasema wewe Yuda, Shilo wakati atakapozaliwa kwako atapanda juu ya punda akiwa ameweka mzabibu, na mzabibu mzuri sana ataufungia kipunda chake. Haleluya. Atavua mavazi yake kwa damu ya zabibu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa unabii ambao unaonyesha ya kwamba Yuda, katika ukoo wako, mkizazi chako, Masia atatokea na ule atamwangaka damu yake ili kusafisha wote watakaomwamini.
Amen.
Kwa damu yake ataponyesha watu, atasamehe watu, watu watahesabiwa haki. Hakutakuwa tena kuonewa na shetani, na ile damu ataitia kupaje za uso wao. Kila mahali tutakapotembea damu inatangulia.
Jesus.
Haleluya. Tuko na damu ya Yesu.
Yes.
Hakuna maobstacle mnjia yetu.
Yes.
Maana damu ya Yesu inatangulia. Shetani hawezi kukaribia pale. Magonjwa haiwezi kukaribia pale. Haleluya. Balaa na mikosi haziwezi kuonekana tena katika mikono yetu. Hilo amekuja ili kuleta ukombozi.
Amen.
Haki kwa ajili yao wasio haki.
Amen.
Hivi Yesu ambaye anaitwa Shilo, tumesema Shilo ni jina lake la unabii. Na baba yake Yakobo ndio mwenye alileta ile jina kusema mpaka Shilo anakuja. Na kwake kutii kwa watu wote kutakuwa. Haleluya. Mbinguni na duniani na kuzimu watatii. Shangilia Shilo kwa jina la Yesu. Haleluya. Shilo ni mwema sana. Na kwa sababu Shilo iko katikati yetu, mara moja tuko watoto wa Mungu.
Amen.
Tuko wateule wa Mungu. Sisi ni wateule wa Mungu. Tuko wateule wa Mungu. Ametuchagua sisi ambao hatukuwa nafaa, akatupenda tu akasema basi. Maana hakutuhukumu sawa sawa na makosa yetu. Tungalilipa ngapi? Haleluya. Muasherati, mwenye kukunywa pombe, muuaji wa mtu na wenye kukula watu. Wote tu kishafika kwa Yesu anasema, Baba umsamehe, maana alifanya anayoyajua asiyojua.
Amen. Hallelujah.
Anakuhesabia haki. Unapewa kibali cha kuhesabiwa haki. Umeitwa mwana wa Mungu na umefanyika mrithi wa ufalme wa Mungu.
Amen.
Ule ndio Shilo. Haleluya. Kwa hivi ndugu zangu, Shilo tena Mungu akafanya jambo. Tunaangalia sasa Shilo aina ya pili. Haleluya. Shilo ni Masia, Kristo Yesu. Amina. Sasa tunaangalia kwa Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Kamata pale tumeenda mlevo ya pili. Kamata Biblia yako, soma Yoshua. Yoshua sura 18. Haleluya.
Shilo iko na nafasi kwenye anahitajika watu wamkaribie. Yoshua sura 18 mstari wa kwanza. Sisi sote tutasoma hapa. Yoshua sura 18 mstari wa kwanza. Twende wote. Hamjapata Yoshua? Kumbukumbu la Torati, Yoshua. Tuanze kwanza mwanzo. Mwalimu unatufundisha hapa vizuri. Tuanze mwanzo. Halo? Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua. Ushafika kwenye Kumbukumbu la Torati? Alikamata Yoshua mara mwiko pale nyuma yake. Yoshua sura 18. Basi niko naona mungali nachelewa. Tuende mu premier verset ya Josué chapitre 18 verset premier. Ninasoma kwa jina la Yesu. Wote tusome. Kisha makutano yote ya wana wa Israeli walikutana pamoja kwa Shilo, wakasimamisha hema ya kusanyiko pale. Nini kikatokea? Inchi ikatiishwa mbele yao. Haleluya! Haleluya! Hapa deja tuko Shilo, tuko kwa mji wa Shilo, na inchi inatiishwa sana, vinatutii.
Yes.
Hakuna mwenye atasema na inuka mbele yako. Tunatiisha Butembo yote, hakikisha unatiisha mpaka watu wakuone kwa maajabu. Haleluya! Kisha makutano yote ya wana wa Israeli, maana yake wana wa Yakobo, haleluya, watoto wa Yuda, wakapanda wakakutana pamoja kwa Shilo. Mnaona, kwa Shilo. Haleluya. Nataka tusikie pale kitu kizuri. Kuko tofauti ya kusema wakapanda Shilo na wakapanda kwa Shilo. Haleluya. Shilo mwenyewe tulipata mwanzo ni nani? Maana Yesu ana makazi yake. Hivi wana wa Israeli wakapanda kwa Shilo, maana yake wakapanda kwa Yesu, wakakusanyika kwa Yesu, kwenye Mungu iko, kwenye ameamuru kukalisha jina lake pale. Tuko hapa, jicho la Mungu liko hapa. Israeli wameomba ya kwamba jicho la Mungu liko hapa kwa ajili ya kutembea katika kundi, kuangalia kila tatizo ya mtu. Ulikuja na matatizo, imeondoka kwa jina la Yesu. Ulidaiwa madeni, imetoka kwa jina la Yesu. Kulipia. Ulikuja na magonjwa, umepona kwa jina la Yesu. Sema amina. Maana wewe unatisha, unatisha. Haleluya. Biblia inasema wana wa Israeli wakapanda wakakwenda kwa Shilo, wakasimamisha hema ya kusanyiko. Haleluya. Tuko katika hema ya Mungu. Hii ni hema ya Mungu. Heri ninyi ambao mmekusanyika katika hema ya Mungu. Maana hapa hakuna invitation ilifika kwako ikakuita ukuye hapa. Jicho la Mungu likafika kwako ikasema mimi nakuongoza unaenda Shilo, ili uende ubarikiwe, uende umsikilize yeye Shilo. Haleluya. Inji ikatiishwa mbele yao. Nikwambie, hata utembee usiku hakuna demoni utakutana nako usiku, kwa sababu unatisha.
Devia anakupa Yesu, maana unatisha. Haleluya. Hakuna mwenye anaweza sema atakulaani. Laana zile zile ambazo alisema zinamrudia yeye, kwa maana uko na Shilo. Haleluya. Ah, mnatisha kweli. Haleluya. Mwenye Daudi aliuaka njo nani kule? Goliati. Mukaintimide ba Israeli mpaka na wakubwa ya Daudi wakasema hakuna. Haleluya. Wakakimbia. Nilikuwa anasemea kule ngamo, mtu apime kuvuka hii kare anaishi. Haleluya. Lakini SM le petit mwenye kuna onction ya Mungu akasema, bon, wewe unatisha, unatisha mimi haunitishi.
Yeah. Yes.
Haleluya. Wewe unatisha hawa hawajui kwenye niko. Mimi ninakuja kwa jina la Mungu, unapigiwa. Haleluya. Akamwangusha. Ilikuwa majiwe ngapi? Na wewe neno moja tu yenye utasema linatosha. Haleluya. Neno ambalo utasema linatosha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Watakupeleka waseme fazi fulani mkartie mumekuwa mtu anasikiwa na mapepo. Sasa basi hapa tunashindwa kama tuseme nini. Watakuita profe, wanasema profe Benue, eske utakuwa tayari kwenda pale?
Amen.
Unakumbuka mapepo yenyewe ilipigaka mamasta mwevi kule mu kama ni Matendo ya Paulo alisemaka juu yao.
Ndio.
Wakakuya hawako sawa sawa. Zikawararua. Kama hautishi, kama haujisikia kuna onction ya Mungu, utasema mimi naacha kwanza fanya kwanza hii maombi kidogo, nijitakase kusudi niende kule. Sisi tunaendaka na kabla haujafika pale tunasema hey, hey, hey. Haleluya. Haleluya. Tunatisha kwa sababu tuko na Shilo. Wacha niwaambie Kipese, wakati tulienda na missionary kule kuhubiri habari njema, tukasema hapa hata hatuvale maveste me tunatisha.
Amina.
Tunatisha.
Hallelujah.
Tumefundishwa vizuri sisi.
Amina.
Na nyie mwingi adia msikia kipesi. Tukasema tumefundishwa hivi, maana tushafundishwa namna ya kuomba. Hatusema basi leo sasa. Baba, ninaalika mbingu zako. Damu yako naangamiza kila nguvu zote za giza za anga ya mji wa Kipese. Damu yako inanena mema juu ya udongo huu na juu ya taifa lako. Hakuna nguvu ya giza wala ya dini itasimama contre sisi.
Yes. Amen. Hallelujah.
Haleluya. Sababu ninatisha.
Yeah.
Haleluya. Na kweli wafumu wakakuja. Walimu, anga limeharibika. Wakatushitaki. Wakatushitaki. Mandat d'arrêt. Les missionnaires de la Messie venez.
Amen. Yeah. Jesus. Hallelujah.
Tukasema vinakuwa nini?
Yes.
Wazee wa mwisho wanasema mmeharibu.
Yes.
Kila mahali niko napita damu ishakuwa. Damu ishakuwa. Haleluya. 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 Ambia burgomestre. Sema Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio kazi ambayo Mungu aliona hapa Kipese mnateswa. Tumekuja ili Tukaanza sema sasa mwenyeko na nguvu kabisa ya mashetani akuya tufike kwa hapa mpango.
Amen. Yes.
Tuonane sisi na sisi. Tukutane angani. Tutaangalia mwenye taganie ni nani. Haleluya. Shangilia Bwana. Ndivyo ulivyo, ndivyo na wewe ulivyo. Upako wa Roho Mtakatifu wa juu yenu, upako wa Saint-Esprit wa juu yenu, kila mahali mtakanyaga munatisha. Haleluya. Hakuna hata mdini mmoja mwenye alifikiaka kwenye tuko, maana tulikuwa tumeharibu mazingira yao zote, hakukubakia hata moja. Haleluya. Hivi mpaka wakasema watu deloge pale kwenye tuko na locataire, tutoke mwingine. Tunasema hatutoki. Jina la Mungu limekuwa hapa. Na kila mtu mwenye atakia kanyaga hii parcel amepona. Haleluya. Njoo leo kanisa la Kipese liko naenda siku kwa siku. Watu wako wanaokolewa. Watu wako wanaokolewa. Pastor yuko anatuambia wanaokoka siku kwa siku. Haleluya. Tunatisha. Angalia sura ya mwenye uko pembeni yako. Angalia. Iko wa bei chini au anatisha. Shangilia Bwana Yesu. Wote tuseme Shilo. Shilo. Bwana wangu. Pokea kwa jina la Yesu. Nchi ikatiishwa mbele yao. Hakuna kenye kitashimamaka kwako mama. Vyote ambavyo unavigusa havitaharibika, kwa maana Shilo amekubariki. Waje kuwapatia kitu kimoja. Roho Mtakatifu ananipatia. Unaona wakati Yesu aliangikwa juu ya msalaba, kazi ambayo Yesu alifanya juu ya msalaba ni kubwa sana. Alipopigiliwa misumari ndani ya mikono, damu ilitoka hapo. Haleluya. Haiko chuma, si Biblia inasema Waebrania sura 1, sura 2 mstari wa 14, alishiriki damu kama sisi. Ni mtu Mungu.
Amen.
Mtu Mungu. Haleluya. Wakati walipiga misumari ndani ya mikono yake, damu ambayo ilitoka ilikuwa kusafisha mikono yako na yangu, ili chochote utakachokigusa kifaulu, kibarikiwe, utahesabia pesa, hautakuwa sulari, utakuwa rishe. Umebeba jembe unaenda kushamba, ile ni mikono yenyewe ilitoka laana, unaweka juu ya mgonjwa, anapata afya. Kwa ile mikono ambayo ilikuwa haistahili, utaonyesha hivi shetani, wewe shetani, kwa mamlaka ya Mungu nasema toka mtu huyu. Haleluya! Ile ndio kazi ambayo Yesu alifanya juu ya msalaba, misumari ya mikono. Taji ya miiba. Wakati alivalishwa taji ya miiba, ilikuwa kutengeneza akili yetu.
Yes. Yes.
Maana Isaya anasema mtu ni bure kabisa, kichwa chote ni kigonjwa. Isaya sura 1 anasema mpaka kufika kukisigino cha mguu, kukucha, mtu wote ni mgonjwa, tena anajaa vidonda, yeye ni kidonda hivi. Kichwa ni kichwa chake kinaharibika. Samaki ya baridi ikiharibikia mkichwa, yote inakuwa katengile.
Pacho ingire donge nyama mboga haiwezi kuwa tena mtamu, yote inafaa tunajishilia. Maana iliharibikia wapi? Msingi ukiharibika, kichwa ikiharibika na gonga, si ni kuitupa. Haleluya! Maana yake wewe kichwa yako hata kama iko mviringo chako cha mtumishi, iko hekima ya mbinguni. Maana damu ya Yesu inasukua ile kichwa. Utaanza fikiria baraka za Mungu, unasema sitanyamaza, nitaongea ili kila mahali nipate kutangaza wema wa Bwana. Hivi kichwa yako hawatakuwa nakuita musire. Hauko musire, uko mtoto wa Mungu. Hauko mzarauliwa, uko wa heshima mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho tunataka tuepuke, tukamate mara moja verset 3 ya Shilo pale ku Josué 18 verset 3. Haleluya. Tuende pamoja. Yoshua akawaambia wana wa Israeli, hata wakati gani mutakuwa walegevu katika kuingia na kumiliki nchi ambayo Bwana Mungu wa baba zetu aliwapa ninyi? Haleluya. Maana yake Shilo kwenye Kristo yuko ni pale njo kwenye wanagawiaka mtu baraka yake. Amina. Banande mtanisamehe niseme kwa mnani. Wanasema kama engunza ya yuchaho mkayachi. Mfuko au tuseme kibakuli. Merci beaucoup. Kitunga cha mwenye haiko pale na mko nagawa. Wanatia kama lijiwe. Kusudi sasa utakuya utakuta bashagawa basha yako. Oh. Ulichelewa. Wakachelewa. Habiko hapa. Haleluya. Hiki hapa Mungu anapenda uelewe vizuri kwenda Shilo. Hapa tuko Shilo katika mji wa Bwana. Hakikisha usichelewe. Wakati Mungu atasema nagawa baraka zake, unakuta wengine washazibeba. Esprit ya Esau ikuachie kwa jina la Yesu. Esprit ya Esau ikuachie, maana kuchelewa kwake atakuta wampatia baraka mtu mwingine, na baraka haikuyake mara mbili. Kumbe Isaka alisema kati basi kwesi na wewe ndio umeleta sasa aka kambuluku yangu. Mbona walinidanganya? Sasa nikwambie njoo nimekuya. Angalimbariki na akasema ehe, isha isha. Anakuta mkitunga nini? Maisha. Usikue katikati yao. Hakikisha unapanda Shilo kwa wakati. Hakikisha unapanda Shilo kwenye Bwana kwa wakati. Kwa nini hapa Mungu anapenda uelewe wakati unakuja kuibada, ujue ya kwamba unakuya katika uso wa Mungu na umekuja ili umwange roho yako mbele yake, ujiondoe uutu wako, uende uwezame ndani ya Yesu, hivi kila neno litatangazwa pale itakuwa yako, utaipokea kwa salama. Maana wenyewe wanaingia humu na tushamaliza adoration, yeye ametoka ameacha maprobleme mwingine, lakini tuko naongea hapa, mimi akili yake kunamrudisha kule problem. Maana umekuja tushamaliza baraka za kwanza, Mungu ashatupatia zamani zenye zikacha wenyewe walianza kuibada au biko nasikia somo vizuri, lakini mwenyewe amekia kumahubiri, yeye atakuwa anasikiliza mwalimu na matatizo iko nasema naye huko, nakumbuka utoke humu tu. Wengine wanasema kama zinabakiaka pale kumulango, Si hapa haviko hivi, hatuko hivi kwa jina la Yesu. Haleluya. Maprobleme zetu une fois tunaingia hapa mui parcelle, umekuwa délivré, umekuwa délivré, umekuwa délivré. Nasema uliingia hapo uko mgonjwa, umepata uponyaji. Haleluya. Mie niko témoin, niko shahidi. Mchungaji alikuwa akituambia tungali kule mlimani, na hii ni yangare tu na ndio tumeanza kusimamisha mapoto huko. Akasema kila mtu hakikisha huko naenda kanyaga mviwanja vya Bwana, na usikanyage pale sawa kwenda angalia vitu bure bure, anja ongea maneno, ongea maneno wakati kuna kanyaga viwanja vya Bwana pale. Haleluya. Nilikuwaka ninasikia kaugonjwa moja hivi, nilikuwa nasikia hémorroïde na imemaliza kwa 3 mois.